Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharifu Majini International Online TV, endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini, sina ukurasa wa Twitter. Ndugu mpenzi, leo nitapenda niingie katika mada mbalimbali, lakini haswa nitazungumzia Ulaya pamoja na Amerika. Ulaya pamoja na Amerika. Nataka niwachambue majini ambao wanapatikana nchi za Ulaya. Naposema Ulaya ni Skandinavia yote kuanzia UK, Norway, tunakwenda mpaka nini? Tunakwenda mpaka Denmark, Sweden, Germany, mataifa yote ya Ulaya. Lakini pia nitapenda nizungumzie na mataifa ya Amerika. Amerika yenyewe, Amerika Latini ambao tunakwenda mpaka Canada, tunakuja tunashuka Brazili, tunakuja tunashuka na Mexico na nchi nyinginezo. Ndugu zangu wapenzi ambao mmekuwa mkinifuatilia, tunakwenda zaidi kimataifa, ni kwamba napenda leo nimzungumzie Bermuda. Bermuda Triangle ni sehemu ambayo panapatikana mzunguko wa bahari. Katika mzunguko ule wa bahari, zinapopita meli pale, meli nyingi huwa zinapata mvutano na nyingine mpaka zinapotea, zinaweza kuanguka. Lakini pia hata ndege inapopita juu huwa inavutwa pale, kuna kama mvutano fulani ambao unatokea katika maeneo yale ya Bermuda Triangle, na pale ndio kitivo kikubwa cha maifriti minaljini. Maifriti minaljini, majini. Majini wako ambao wanatumikia binadamu, na majini wako ambao wanatumikia dunia, na majini wako ambao wanamtumikia mtu, na majini ambao wanakwenda kwa ajili ya kuleta madhara peke yake kwa binadamu, aidha wamempenda. Na jini anaweza akampenda binadamu kwa sababu ya uzuri wake, lakini jini pia anaweza akampenda binadamu kwa sababu amekutana naye njiani. Lakini jini pia unaweza ukakutana naye bahati mbaya, aidha yule mtu jirani yako uliyekuwa naye alikuwa na jini, alikuwa na kiumbe. Sasa yule kiumbe, wewe una rafiki na yule binadamu, jini ana urafiki na yule kiumbe, kwa hivyo akaja akakuvaa na wewe. Nitarudi hapa kitu kimoja, mtu anaweza akaniuliza, Sharifu Majini, umesema kwamba kuna majini ambao wanatumikia dunia. Majini wanaotumikia dunia ni wale ambao wanaofanya sacrifice kubwa. Sacrifice kubwa, sacrifice ya kuangusha ndege, sacrifice ya kuangusha meli, sacrifice ajali unazoona aidha za mabomu, Mabomu sio lazima kwamba wafanye terrorist peke yake au wafanye Al-Qaeda peke yake au wafanye majasusi duniani. Tunapozungumzia kwamba yale mabomu yapo ambayo yanalipuka yenyewe katika maeneo ya watu au yakalipuka na yakaja yakaleta madhara. Mfano tumeona kama vile Beiruti, Lebanon. Pale kama uchunguzi utakuwa umefanyika na haujathibitisha kwamba labda ni materoristi, yakawa yale yamelipuka yenyewe, na ukiangalia yako pembezoni mwa ukanda wa bahari, yani sehemu ambayo yanahifadhiwa yale mabomu ni jirani na bahari, na bahari ndio sehemu ambayo majini kwa asilimia 100 ama 99 wanakaa baharini. Hata Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye mfalme na ndiye mtume, ambaye yeye Mwenyezi Mungu alimleta kwa ajili ya kutawala ulimwengu, akawa mtume, akawa nabii, akawa na mfalme. Alikuwa akitaka kwenda kuoga, anachukuliwa na majini, anabebwa juu, anapelekwa katikati ya bahari. Akifika katikati ya bahari, fimbo yake na pete yake anaiweka pembeni, alafu Nabii Suleimani anakoga katikati ya bahari. Lakini wanaombeba na kumfanyia kazi zake zote ni mashaitani ambao ni majini. Katika majini wako wema na wako wabaya. Akatokea jini mmoja ambaye ni shaitani, tunasema Ifrit, akaiba pete ya Nabii Suleimani, akaiba na fimbo ya Nabii Suleimani. Akarudi katika kasri la Nabii Suleimani, akajifananisha, akabadilisha sura. Ndio maana jini ana uwezo wa kubadilisha sura hata tatu hata nne. Akabeba sura ya mke wako, akabeba sura yako, nyumba moja mkakuta mnakutana zaidi ya mara nne na mmefanana. Unamsalimia hapa, unasema Abedi huyu hapa, salamu alaikum. Ukienda huku nje unamkuta Abedi tena, salamu alaikum, kumbe ni yule yule amebeba sura ya watu. Yufarikuna nasa baina almar'i wa zauji, kazi yao ni kufarakanisha watu. Majini wa sacrifice ni wale ambao wanatumika duniani katika tawala mbalimbali mbali. Kama ushawahi kusikia baadhi ya wafalme katika nchi za Kiarabu, sitaki kutaja majina yao, ambao ufalme wao ulikuwa ili uweze kustahamili, yani aweze kukaa zaidi muda mrefu katika ufalme, ni lazima aende akamwage dhahabu baharini. Kwa nini anaenda kumwaga dhahabu baharini? Tena anaibeba ile dhahabu na mameli, anabeba tani na tani za dhahabu katikati ya bahari. Kuna nini? Maana yake ufalme wake huyu ulikuwa una usaidizi wa kimajini. Na ukitaka kulijua hilo, angalia watawala wengi. Unaweza ukamkuta mtawala ana mke au mke ana. Unaweza ukamkuta mtawala yeye ni mbabe, kazi yake yeye ni vita, kuua watu. Unaweza ukakuta mtawala yeye kazi yake kufanya mambo ambayo ni tofauti. Mtawala huyu tunasema utawala wake unapelekeshwa na kijini. Lakini hawa majini wakaja katika system ya kidunia, ambayo katika system ya kidunia, ili wewe uwe ibilisi wa kwanza, kiapo chako cha kwanza ni kuukojolea msahafu. Na hawa tunawaita mustashirikina, ambao wanashirikiana na majini, wanaingia nao mikataba. Tukishawaita hawa mustashirikina, kiapo chao cha kwanza ni kukojolea msahafu. Tambuga moja la kulia linawekwa msahafu, tambuga la kushoto linawekwa msahafu, alafu anaukanyaga. Akisha ukanyaga ule msahafu, maana yake nini? Tayari huyu amekuwa mtumikia shetani, kwamba amemkana Mungu. Unakubali kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Na ndio maana leo mataifa mengi ya Ulaya, madevo worshiper wanaonekana wana nguvu kuliko Mungu. Angalia wasanii mbalimbali katika nchi za Ulaya na katika nchi za Kimarekani, hata baadhi ya miziki yao wamekuwa wakimtaja zaidi shetani ambaye ni Lucifer. Unaposikia Lucifer ni shetani mkuu, ambaye shetani huyu ni jina tu amepewa, lakini sacrifice yake, kuna sacrifice ya kuangusha ndege, kuna sacrifice ya kufanya makafara makubwa, ajali mbalimbali, ajali za barabarani. Na haya tumeona katika baadhi ya nchi za Ulaya, tumeona katika baadhi ya nchi za Amerika. Vipi wewe ndugu yangu ambaye unaishi katika mataifa ya Ulaya, ambaye unaishi katika mataifa ya Amerika? Mwenyezi Mungu ametuambia tawanyikeni katika ardhi mkatafute riziki, na ametuumba makabila mbalimbali ili tuweze kujuana. Kisha akasema inna akramakum indallahi atqakum, Hakika mbora miongoni mwenu ni mcha Mungu. Ili uweze kuepukana na mambo haya, maana yake nini? Ni kuepuka baadhi ya vyama, sio vya kisiasa, vyama vya kimfumo. Tunaposema vyama vya kimfumo, mtu anaweza asinielewe. Mfano kama chama cha Freemason, unaambiwa kwamba wewe uingie Freemason, mtu aliyekuwa huru, chama cha Kifreemason ambacho hiki tunasema mustashirikina, Freemason ni nyumba maalum. Tumeona kuna dini mbalimbali Ulaya ambazo watu wanaingia wanaabudu uchi. Tumeona kuna dini mbalimbali ambazo mtu anaambiwa uwe tajiri upate pesa za haraka. Ukitaka utajiri katika Qur'ani utapata. Niambie, unataka utajiri katika Qur'ani unapataje? Ukitaka mali katika Qur'ani utapata. Niambie, unatakaje upate mali za halali katika Qur'ani? Ukitaka upate kazi katika Qur'ani utapata. Niambie, unatakaje upate kazi ya halali? Ukitaka kuwa mtu safi katika Qur'ani utakuwa safi. Niambie, unatakaje uwe mtu uliyekuwa safi? Lakini sio kuingia katika chama cha devil worshiper. Mama mmoja alinunuliwa. Yeye mama huyu yuko Marekani, sitaki kumtaja jina. Alienda kukutana na baadhi ya madevo worshiper ambao wanatoka katika nchi ya Nigeria, ambao hawa ni matapeli. Wamemuingiza katika chama cha kitapeli ili aweze kutoa fedha, na baada ya kutoa fedha zake akajikuta kwamba kila mwaka anatoa fedha. Matapeli hawa wanatoka katika nchi ya Nigeria baadhi yao, wanatoka katika nchi ya Senegal baadhi yao, wanatoka katika nchi ya Mali baadhi yao, wanatoka katika nchi ya Ghana baadhi yao. Wanaingizwa katika chama kwamba wewe unaweza ukapatiwa pesa kwa njia ya haraka zaidi. Unapataje njia kwa pesa kwa njia ya haraka zaidi? Mwingine akaingizwa katika mfumo mpaka wa kutaka kutoa sacrifice, amtoe mtoto wake ama amtoe baba yake ama amtoe mama yake ama amtoe mke wake. Unapotaka kufanya jambo wewe ambaye unaishi katika nchi za Ulaya na unasikiliza Kiswahili vizuri, unafahamu vizuri, unatakiwa kwanza upate ushauri. Idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbal aqibatahu fa in kana sharran famtahu, fa in kana sharran likiwa la shari liache, likiwa la kheri lifanye. La shari ni pale unapoona kwamba unaambiwa nenda kalete damu fulani, kwamba kila mwaka utakuwa unafanya damu fulani, ili jambo la shari liache. La kheri ni pale ukiwa unafanya jambo unaambiwa mkurubishe Mungu zaidi, muweke karibu yako, hilo jambo litakuwa kwako lina mafanikio makubwa zaidi. Mama mmoja akawekeshwa katika mfumo wa kishirikina. Bahati mbaya akaletewa maradhi ya mbaranga yakamkuta mtoto wake, kwa sababu aliingizwa katika chama cha shetani cha kupata mali haraka. Yuko katika nchi ya Ulaya. Anakuja kunipigia mimi simu, nikamwambia mama, umechelewa, lakini hapo ulipo je, kuna bahari? Akaniambia kuna bahari. Nikamwambia nenda kachukue mchanga wa bahari, kachukue na mawe 7, nenda kachukue na mafuta ya habat saudau, kachukue na mafuta ya mzaituni, chemsha pamoja, tia na yale mawe, usiweke maji, yale maji ya bahari yaweke pembeni, yachemshie. Ukishachemshia, kamtafute mtu akusomee ayat kursiyu 999 ili kujitoa katika chama cha kishirikina. Maana yake baadhi yao wanapoingia, ili uingie rasmi ni lazima upigwe chapa ya kumkataa, kama wewe ni Muislamu, mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumkataa Mungu, na kama wewe ni Mkristo unapigwa chapa ya kumkataa Isa bin Maryam ambaye ni Yesu Kristo, unapigwa chapa la kumkataa. Tunapenda kutoa hizi tahadhari kwamba watu wa Ulaya na Amerika msijiingize katika chama cha kishirikina, msijiingize katika vyama vyenye kuleta uadui, msijiingize kwenye vyama vya kikafara, msijiingize katika makafara yatakayowapelekea pabaya. Mtu mmoja yeye ametoka katika nchi ya Kongo akajiingiza katika chama cha kishirikina cha kisacrifice kwa ajili ya kupata mali haraka, apate pesa haraka, apate dola haraka.
Matokeo yake kumbe amejiingiza katika uadui, familia yake huku Kongo wakaanza kufa mtu mmoja baada ya mmoja, kwa sababu tayari alishaingia saini, ameingia katika chama cha siri cha kupata mali haraka, apate utajiri haraka, akaanza kumaliza ndugu zake. Matokeo ya siki, mtoto wake anaondoka, anakuja kufahamu tayari late, amechelewa. Tunawasihi tunapozungumza vipindi kama hivi, haswa katika watu wa Ulaya na nchi za Kiarabu na nchi nyinginezo duniani mnaotufuatilia, ili uweze kupata mafanikio, dumu katika dua, dumu katika ibada, dumu katika maombi, dumu katika kutoa sadaka. Sadaka nzuri ni hii. Sadaka nzuri kwa wewe mtu wa Ulaya ambaye kama unaitaka ni kukusanya watoto yatima wakusomee kisomo na ukatoa sadaka ya kuchinja kama vile alivyochinja baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kama unaweza mbuzi 20 ama ng'ombe 5 ama kondoo 20. Sikilize vizuri, mbuzi 20, kondoo 20, ngamia unaweza 5, unaweza ng'ombe hata 5 au 10. Wakusanyike sehemu moja, na baada ya kukusanyika sehemu moja, alafu inasomwa maulidi au anasifiwa mtume au anatajwa mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Someni mara 9999. Kwa idadi ya wale watoto 40, unachukua watoto 40 au unachukua watoto 50, ipatikane 9999. Utaangalia kila mtoto anasoma mara ngapi kwa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakimaliza watasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Watasoma mara 25,000 hata kama ni kwa siku mbili. Mtaje Mtume, mtaje Mungu. Katika wale watoto unaowaona wasiopungua 40, kila mtoto mmoja mkasimie kumpa dola 5 sadaka. Wengi nyinyi mabakhili, tatizo lenu ndio maana mfanikiwi. Tena mabakhili kweli kweli. Dola 5 ni sawasawa na shilingi kama 10,000 ya Kitanzania. Kwa hivyo wewe piga hesabu katika watoto 40, ukiwapa shilingi 10,000 10,000, maana yake ni shilingi 400,000, ni hela ya kawaida sana. Unatoa sadaka ikiwa ni sehemu ya kutaka mambo yako yafanikiwe, upate mali, upate pesa, upate shughuli zako zifunguke, kazi zako zifunguke. Una haja ya kupigiwa tunguri, una haja ya kupigiwa ramli, una haja ya kufanyiwa chochote. Na wakati kisomo hiki kinafanywa na watoto yatima na baadhi ya mashehe wanasimamia, na wewe unahitajika huko uliko ufunge siku ya Jumatatu na Alhamisi, na ninakuongezea funga siku moja ya Jumanne. Jumatatu na Alhamisi unamkaribisha kama vile Mtume alivyokuwa akifunga. Jumanne unafunga kwa ajili ya kuzima na kuondosha uadui, kwa maana zima nuksi, nazima uadui, nazima vifungo, nazima maradhi, nazima kila kinachotaka kuleta fitina katika maisha yangu kisiweze kunikuta. Alafu wakimaliza wale watoto, unawaambia kwamba wakusomee dua nzito sana katika dua zote zinazohitajika. Kama wataweza Saiful Qati' wasome, kama wataweza Jaushen Kabiru wasome, kama wataweza kukusomea Ahlal Badri wakusomee. Kuna Ahlal Badri zimegawanyika. Ahlal Badri kuna ya kinga, kuna Ahlal Badri ya ufunguo na ushindi, kwa sababu Ahlal Badri ni majina ya maswahaba waliopigana vita vya Ahlal Badri na wakashinda. Kwa hivyo na wewe unasomewa ili uweze kushinda. Unashinda katika nini? Unashinda katika kazi zako, na unanuia jambo moja. Kama ni kupata riziki, kama ni kupata pesa, unanuia. Unafunga Jumatatu na Alhamisi. Jumanne inakuwa ni siku maalumu ya kufunga. Ukishafunga ile siku ya Jumanne, kama utaweza Ijumaa mapema kabla ya watu hawajajaa msikitini, kuwa mtu wa kwanza kuingia msikitini, nenda kasome Surat Kahfi, isome mara tatu au la zaidi kabla ya imamu hajapanda katika hutuba. Ni ndefu mno. Hakikisha kwamba unaisoma kabla ya imamu hajapanda katika hutuba mbili, unaisoma Surat Kahfi. Mwongozo ninaokupa wewe mtu wa Ulaya, Wewe mtu wa Amerika, wewe mtu wa Uarabuni, wewe mtu wa Afrika, hii ni tahadhari nzuri sana na muhimu sana, mwongozo wa wewe uweze kupata mali, uweze kupata pesa, uweze kupata pepo, uweze kuwa karibu zaidi na Mungu. Duniani kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa, lakini pesa isikutoe katika dini, pesa isikutoe katika imani, pesa isikutoe katika utu, pesa isikutoe katika ubinadamu. Pesa ikuweke katika takwa, na unapoipata kumbuka kujenga misikiti, kumbuka kujenga madrasa, kumbuka kusaidia wasiokuwa nacho, kumbuka kusaidia mayatima, kumbuka kusaidia maskini, kumbuka kusaidia wajane. Utafanikiwa na maisha yako yatakuwa mazuri sana. Tujiepushe na Freemason kuingia, tujiepushe na madevo worshiper wote, tujiepushe na nyumba za ibada za kishirikina, tujiepushe na kupata mali katika njia isiyokuwa ya halali. Ukitaka njia ya halali, kamata njia hii ambayo nimekupa, utapata mali kwa mtiririko mzuri na maisha yako yatakuwa mazuri sana. Ala bidhikrillahi tatma'inna alqulubi. Insha Allahu, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International, Facebook nifuatilie. Kama unataka mwongozo huu wa dua, basi endelea kurudisha kila wakati hii mada ambayo nimeitoa, na kama utatoka tukufanyie Afrika, tutakufanyia kwa njia ya video call, utapiga, tutakusanya watoto 40, tutakusanya kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, utasomewa kwa idadi ya kumtaja Mtume, kwa idadi ya kumtaja Mungu na kwa idadi ya dua, basi utaona maisha yako yanakuwa mazuri sana. Wabillahi taufiki, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.